Na kila siku ambapo tunakutana hapa kwenye hatua mpya, huwa nakuletea mtu mpya kabisa ambaye anaweza akakusaidia wewe ambaye unanitizama kukupeleka hatua nyingine kubwa kabisa kwenye maisha yako. Nikukaribishe tena siku ya leo kwenye New Step, na leo tuko na atatupa kanuni ambazo yeye amezitumia kuhakikisha kwamba anafika pale alipo. Dadangu, karibu sana.
Asante sana.
Najisikia baraka kushare na wewe leo studio hapa.
Ndio.
Mtazamaji wangu anataka kukufahamu, mimi sijakutambulisha. Ni nani, unafanya nini, alafu tuanzie hapo. Karibu.
Okay. Kwa majina naitwa Fatma Abdalla Kange. Ni mama wa watoto watatu, mke, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya GS1 Tanzania, taasisi inayohusika na masuala ya utoaji barcode au msimbo milia nchini. Ni mwasisi wa vitu mbalimbali, kikubwa ni mfumo wa viwanda vya ushirika vya wanawake vya madirisha. Ni mwasisi wa mafunzo ya kujengea uwezo wa kina mama kujiendesha taasisi zao na makampuni yao, inaitwa TWEA, Tanzania Women Empowerment Academy. Ni mwandishi wa vitabu, mtunzi na mhamasishaji wa maendeleo nchini katika namna ambavyo nimeweza kufanikiwa kuyaelewa yale maeneo yote ambayo nimeyapitia ya kujenga kizazi kipya cha wanawake wanaojielewa, ndio ambayo nayafanyia kazi katika kujenga kiwanda ya kizazi kipya cha wanawake ambao wanaweza kufanya vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwa kifupi naweza nikasema ndio hivyo.
Kifupi tumemsikia dada Fatma na masivi yake makubwa vibaya mno. Dada Fatma, uko juu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Tumesikia kuna vitu vingi ambavyo umekuwa founder, muasisi wa hivyo vitu. Na mimi tu ambacho huwa kikubwa kiko ndani ya moyo wangu, kile kitu chochote ambacho huwa unakianzisha wewe huwa kinafika kwenye kilele. Na hata maisha ya GS1 tunayaona jinsi ambavyo yamekuwa baraka kwa wajasiriamali wengi. Unajua zamani ilikuwa hata wajasiriamali wadogo akisikia barcode anajua ni mtu mpaka awe mtu mkubwa sana.
Kabisa.
Lakini umefanya kazi kubwa sana ya kuaminisha hata wao wajasiriamali wadogo ambao wanaanza kwamba na wao wako sehemu ya hiyo. Tunakushukuru sana kwenye hilo.
Asante.
Pamoja na hivi vitu ambavyo Da Fatma wewe umeviasisi, imani yangu ni kwamba kwenye pita pita zako mpaka ukafika hapo ulipo, zipo kanuni ambazo wewe ulikuwa unazitumia ambazo unajua kabisa hapa nimevuka, nimetumia kanuni hii, hapa nimevuka, nimetumia kanuni hii, hapa nimevuka, nimetumia kanuni hii. Watazamaji ambao wanatutizama sasa hivi wanatamani kujua ni kanuni zipi ambazo wewe umezitumia kufika hapo ulipo, na hata yule ambaye anatusikiliza leo na yeye anaweza akaandika pale alipo na akaondoka na kitu kutoka kwako. Kanuni zipi ambazo wewe unaamini mtu yoyote akiweza kuzitumia zinaweza kumsaidia kuweza kupiga hatua mpya kwenye maisha yake?
Kwanza, kitu cha kwanza kabisa ambacho kama unataka kujipanga, kusoma. Watu wengi hawapendi kusoma vitabu. Lakini vitabu ni maeneo ambayo yanaweza kukupa siri nyingi sana za maisha. Mimi nina kitabu nilikisoma ambacho ningependa hata watazamaji wako na wenyewe wajifunze kuhusu hicho kitabu na kila mtu tu akakitafute. Kinaitwa Seven Habits of Most Effective People. Kile kitabu wakati nakisoma nilikuwa nina mtoto wangu wa kwanza. Lakini wakati huo pia nilikuwa najitafuta. Na nilipewa recommendation ya kusoma kile kitabu. Wakati nakimalizia kile kitabu nilimwambia mdogo wangu ambaye alikuwa anakaa naye, anaitwa Idrisa. Nikamwambia ikitokea labda kwa bahati mbaya naweza nikaugua, Latifa akifikisha miaka 15 asome hichi kitabu. Kwa sababu maisha yalivyo, hakuna mtu anajua jiografia ya maisha ambayo anatakiwa yawe. Lakini katika kile kitabu unafundishwa au unaona namna ambavyo unaangalia ule mwisho wako, muda wako utakaokuwa umetumia. Kuna vitu vingine katika maisha wanasema vingine ni necessary, lakini vingine ni important but not necessary. Utawezaje kuvigauge hivyo vitu? Kwa hiyo wewe mwenyewe kama unakuwa tayari umeshaweza kusoma vitabu mbalimbali ambavyo viko vingi vya inspiration, motivations, lakini vitabu vinakupa njia nyingi sana kama guidance. Kumbuka sisi maisha ya Kiafrika watu walikuwa wamelelewa kwa utamaduni wa kindugu, ambako mashangazi wako wanawaambia watu namna ya kufanya katika kuyaendea maisha Kiafrika.
Lakini mifumo ile sasa kama imekatika, tunatengenezwa zaidi na vitabu. Kwa hiyo mimi nasema principle namba moja ni kuwa smart, penda kusoma vitabu.
Okay.
Na mimi vitabu kusema kweli vimenisaidia sana kunitengeneza. Na nimeinvest muda wangu mwingi sana kusoma. Kwa hiyo nikipata muda ambao uko loose, mimi nitasoma kitabu. Lakini vile vile principle nyingine ambayo naweza nikasema mbali ya kusoma vitabu, kuna kucherish background. Historia yako, ulikotoka. Hizi communal life au maisha ya Kiafrika ambayo yanakupa tabasamu la ndani ni muhimu sana katika dunia hii yenye changamoto. Kuna saa unaweza ukawa unaenda unakimbia na maisha na unakutana na vikwazo vingi, alafu huna matumaini, watu wengi wanakata tamaa, wanakatika. Lakini kama unaheshimu ile asili yako, kijijini kwenu ukaenda kutembelea, kuna motivation za ajabu ambapo utafika utakutana na majirani ambao wako humble, ambao happiness kwao haiko quantified kwenye pesa, iko kwenye kukuona. Na unakimbizana na maisha kwa watu ambao wakikuona pengine wanakasirika. Kwa hiyo wewe refuge yako inakuwa katika ile communal life yako ambayo mimi nimeishi. Pamoja na kusoma na kupanda na kumaliza na kujifunza vitu mbalimbali. Haijapita mwaka mmoja sijaenda kijijini alikotoka mamangu.
Kila mwaka unarudi kijijini.
Kila mwaka nimekwenda kijijini. Mtoto wangu wa kwanza hivi ana miaka 18. Labda kama nilikosea wakati najifungua naweza nikasema labda nimemiss miaka 3. Lakini nimekwenda kijijini mimi nasema zaidi ya miaka 16 kila Disemba.
Kila Disemba unakuwa unaenda unaenda.
Na imenipa vitu vingi sana safari yangu ya maisha ya kijijini. Kwenda tu kusalimia ndugu zangu. Kwanza unakuta wewe yale unayopigania wenzako wala, na hata wakiwa nayo pia wanakuwa hawajaelewa zaidi. Kwa hiyo wewe unapata muda mwingine wa kuengage, kuwapa tabasamu jipya, lakini wao wanakupa mapenzi ambayo huwezi kuyapata popote. Yaani ndugu yako wa asili ni ndugu yako. So mimi nafikiri kwamba katika kucherish background kunakupa pia nafasi ya kujipanga. Kama vile unazaliwa upya, unasema mwaka huu nikirudi Dar es Salaam nitafanya hivi na hivi na hivi. Lakini pia kuna watu wangu hawa wa kuwapa charity zangu. Yaani utajua mahali sehemu sadaka zako unatakiwa kupeleka. Kwa hiyo haya mambo ya kucombine maisha, charity zile ambazo ni proper, unaweza ukapata kama una tabia ya kucherish nyumbani. Na mimi nasema kwamba pengine ingekuwa ni jambo la kitaifa kabisa watu kuhamasishwa kurudi kijijini, kwenda tu kusalimia ndugu. Na ni mambo ambayo yanakatika kwa sababu ya mifumo ya maendeleo.
Kuna mtizamo kwenye swala la kurudi kijijini.
Kwa hiyo
Sijui ni kwetu tu au ni makabila mengine kwamba wanaogopa kurudi kijijini, kurudi kijijini umefanikiwa utarogwa.
Mimi kila siku nimesema hakunaga mindset mbaya kama hiyo. Kwa sababu kama mama yako aliishi pale na akakusomesha na hakuwahi kufa kwa sababu alilogwa, wewe unalogwa wapi? Kwa hiyo ni mambo ya ajabu ambayo mimi kwanza sipendi hata kuyazungumzia. Na hayana sifa katika dunia tunayoishi. Hakuna kitu ambacho watu wengi sana wanaokicherish kurudi majumbani mwao, na ndio ambao wengi wanakuwa wamefanikiwa. Angalia jamii ambazo zinapendelea kwenda kurudi majumbani katika ile mass. Wengine tunarudi mmoja mmoja nini. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ni jambo ambalo watu waweze katika vitu ambavyo nimevifanya. Lakini sasa kurudi kijijini kukakupa kitu gani? Matokeo yake ni ndio katika hiyo point ya kuwa smart. Kunaona kama kuna vitu vizuri kama vinakufa vile. Matokeo yake ile safari yangu ya nenda rudi, nenda rudi kanipa kitabu. Kwa hiyo sikuwa loser. Si tu kwamba nimeenda kijijini kutembelea ndugu, lakini nikapata motivation ya kudocument habari mbalimbali za maisha ya bibi yangu ambayo ulikuwa unaona kama zinapotea. Kwa hiyo unakuta ile kwenda na kurudi miaka 10 imekupa kitabu. Sasa who is a loser? Yule ambaye ameshindwa kujipanga au ambaye hajaweza kuwa na jicho la kuona. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtu unaweza ukavitumia wewe mwenyewe kama mwanamke kujipanga. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya kama nasema mwanamke, maana mimi natumia mfano kama mtu mwanamke. Jua katika maisha yako unataka kitu gani. Know what you want in life.
Sure.
Mimi nilikuwa nataka katika maisha yangu, I want to see a beauty. Kuna beauty fulani naitafuta ambayo haitosababisha nione changamoto tulizokuwa nazo. Sasa beauty ni nini? Ni kitu gani ambacho nataka kukiattain katika maisha ambayo, kwa hiyo ina maana nikiwa na kipato cha kueleweka nitakuwa na amani. Sawa? Nikiwa na family nitakuwa na amani. Nataka kuona watoto. Kwa hiyo inabidi niolewe, nizae watoto wangu. Nataka kuwa na familia ambayo imesimama. Kwa hiyo ina maana hata kama nikiingia kwenye marriage, ingawa walikuwa wanasema kwamba marriage zina changamoto, lakini kwa sababu wewe kuna kitu unataka, you want to see the beauty ya mwanamke wa Kiafrika. Mwanamke wa Kiafrika, sisemi ambao hawajaolewa, lakini unajua kabisa kwamba ukiolewa, ukipata watoto, ukakaa kwenye ndoa, ina maana utakuwa katika maisha fulani ya tabasamu. Kwa hiyo ile ambayo unasema yes, ni bigger picture ya kwamba nilikuwa nataka tu kuona beauty katika maisha yangu. Beauty yangu ni nini? Beauty yangu is Beautiful family ambayo naweza nikawa nayo, lakini niwe na kipato cha kueleweka.
Mhm. Mhm.
Lakini pia ni influence, ni build other people. Nia yangu kubwa katika maisha ni kwa pia ninawezaje kutumia nafasi yangu kujenga watu wengine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haya yote yalinitengeneza kujua kitu gani nakifanya. Kwa hiyo unakuta hata nikitafuta kitabu au nikitaka kusoma au nikifanya kazi yangu, kila niliyekutana naye kwangu mimi ni stakeholder, simpotezi.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ni watu ambao mimi ndio nimekutana nao katika maisha yangu ya dunia, ndio ndugu zangu. Kwa hiyo hawa watu ninawatumiaje?
Mm.
Kuna wengine wanakupa fursa, kuna wengine of course pia watakupa na changamoto, lakini yote ni learning.
Mm. Mhm.
Na hakuna katika maisha sisemagi kama kuna kitu kibaya.
Mhm.
Yaani hakunaga mtu mbaya, kila mtu ni funzo.
Okay.
Kwa hiyo kama tunaweza kuelewa jinsi ya kujua nini unakitaka katika maisha, katika bigger picture, wewe pia unaweza ukajipanga katika maisha yako.
Mm. Kuna changamoto moja hapo Da Fatuma kwa wanawake. Sisi ni watu ambao tuko kwenye field ya wanawake kwa muda mrefu sana. Kuna changamoto ya wanawake kutaka kufanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Ni saini ya kuto kujua anachokitaka au ni nini? What the challenge kwenye hiki?
Changamoto kubwa sana, unajua sisi wanawake, yani by make, yani Mwenyezi Mungu alivyotuumba, sisi tuko na uwezo wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanamke inabidi atengenezwe. Sasa ile unajua mama kiroho anapokuwa na mtoto, wewe niambia kazi ngapi anafanya?
Mhm.
Atakoroga uji, atampa mtoto, atamlaza, atadeki, atafua.
Mhm. Mm. Mhm.
Yaani huyo ndio mwanamke.
Mm.
Sasa anapoingia kwenye uchumi, ile ile psychology yake inampeleka hivyo hivyo.
Mm.
Sasa kama hajapangwa au kutengenezwa, mwanamke anapasuka. Na ndio kitu ambacho kikubwa sasa hivi tumekuja nacho, kwamba tunataka tuwa empower wanawake kujipanga, kuwa na agenda moja.
Okay. Mm. Moja.
Mengine yatokee, lakini yeye mwenyewe akishajua ni kitu gani anakitaka katika maisha yake, akatengeneza ile agenda yake, haya mengine anayaadi.
Mm.
Kuna saa nyingine ataona halimfai hata kwenye agenda yake, wala asihangaike nalo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo mwanamke anayo by built ya kwake mwenyewe kisaikolojia.
Nipata? Mhm.
Ni mtu wa mambo mengi. Mwanamke ni mtu wa mambo mengi. Ndio maana wanawake hao wanapenda shughuli.
Mm. Mm.
Yaani anaweza kufanya vitu hata kama vitano au sita kwa wakati mmoja na hakuna shida.
Mm.
Nyumba ina yenye wageni, italiwa chakula, asubuhi itasafishwa, wageni wataondoka, patafuliwa.
Mm.
Huyo ni mama.
Mm.
Na hata kama atashindwa kufanya yeye, atamonita watu wengine. Sasa je, katika ujasiriamali au uwekezaji, mwanamke ametengenezwa kujua hiyo value yake? Kwa mimi ninachoona ni kwamba elimu ya ujasiriamali ambayo ilikuwa si utamaduni wetu imesha tuivaa.
Mhm.
Sasa tunapovaa, mtu akiona kitenge anajua kabisa na mbona kuna sehemu tunaenda kununua shilingi 55,000.
Mm.
Hapo ni kuja shilingi 25,000 amekibeba.
Mm.
Ameenda amekuta mafuta, anakuta mafuta haya, kule mtaani tunanunua, mbona anayabeba? Kwa hiyo kwa sababu anaweza kuona vitu vingi kuliko mwanaume. Na yeye ndio mnunuzi wa mambo ya familia. Kwa hiyo ana uwezo wa kuona dunia ambayo mwanamume mwingine haoni. Mwanaume anaweza kuona vitu viwili vitatu, lakini mwanamke akaona vitu vingi sana.
Mm. Okay. Kwa hiyo kwa umenipa kitu kipya leo. Nafikiri umenisaidia na mimi kwamba scenario ya mwanamke kubeba kuja na vitu vingi ni scenario anakuja nayo original, si ndio?
Ni built.
Kwa hiyo akija mkimleta kwenye biashara anakuja na ile
Yaani unamvuruga, yaani anaibeba. Yaani yeye yuko machinga wa amezaliwa machinga. Mwanamke ni mimi nasema mwanamke sisi tumezaliwa kuwa machinga wa kidunia. Kwa hiyo una mambo mengi. Wewe fikiria siku hizi picha haziruki.
Mm.
Lakini unakuta mama ana watoto ana mgongoni, alafu ana wawili wako mbele, alafu na hao wamewashika, ana kuni juu.
Mm. Mm.
Kuna picha fulani ilikuwa inatembea.
Mm, mm, mm.
That's a woman. Na mwanaume hawezi vile.
Nimeiona hiyo. Mm. Kwa hiyo
Hata kama anaweza hawezi.
hawezi kuburuta kwa sababu sio original yake automatic.
Hawezi. Tena ni mwanaume anaona anakuwa stressed.
Mm.
Hawezi kabisa. Yaani ile energy hana.
Mm.
Hana. Kwa hiyo mwanamke ndio ameumbwa nayo, mbebaji.
Lakini kwa maana hiyo mwanamke ambaye anatutizama hapa, pamoja na original ya mwanamke, kwa sauti yako leo tunaondoka na message moja kwamba pamoja na mwanamke kuwa na original ya kubeba vitu vingi, lakini lazima ifike mahali mwanamke ajue anachokitaka kwenye vile vitu vingi, kwa sababu what I see kwamba mwanamke anapobeba hivi vitu vingi alafu akitaka kuvienda navyo vyote kileleni, kuna vingine anatumia original yake kwenda navyo, lakini sio vya kwake.
Ya, na mimi ambacho nimeshakiona sasa hivi, kwanza vimewaletea stress. Wanawake wanaumwa, wana magonjwa mbalimbali, wako kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Vitu ni vingi. Yaani uchumi sasa tunasema umekuwa overwhelmed. Yaani fursa zimekuwa nyingi na ile build yake na hajatengenezwa, kwa hiyo anakuwa ni tatizo.
Mm.
Kwa hiyo learn to know what you want.
Thank you very much.
Kitu ambacho unakitaka katika maisha ni nini? Ile bigger picture ukishakuwa nayo. Mimi sasa nataka kuona beauty.
Mm.
Beauty yangu itanifanya ofisi yangu iwe nzuri, wafanyakazi wangu wawe healthy. Na ukija ofisini kwetu ushakuja mara nyingi. It's a family. Yaani hakuna tofauti ya mimi kufanya kazi nyumbani na kufanya kazi ofisini kwangu. Na ni ofisi ambayo watu hawahamagi. Ukiingia katika taasisi yangu, kwa sababu tumecherish vile vitu vyote ambavyo binadamu anatakiwa kuwa navyo hata kama uko kazini. Tukasema hapa tunakaa masaa 8 mpaka 10. Tufanyeje ofisi iwe kama pia ni nyumbani. Kwa hiyo hatuna stress, we are family. Na wafanyakazi wangu wote nasema hivi, watoto wao wamewapata ofisini kwangu. Kwa hiyo mimi sasa hivi na familia kubwa. The thing that I wanted in my life. Ndio maana sikutaka kuwa mama. Kwa hiyo sasa hivi nina family kubwa, na family ya wafanyakazi wangu, lakini na family ya watoto wangu. Leo nilikuwa kwenye kikao asubuhi na watania board members wangu kwamba mfanyakazi wangu kaongeza mtoto wa tatu. Na nafikiri unamjua. Kaongeza nini? Mtoto wa tatu kwenye ofisi hii. Kwa hiyo ina maana kizazi cha ile familia is beyond a brand ya ile taasisi, ni beyond ile uhai, yani value ya maisha. Kwa sababu tunaishi, tunafanya kazi, lakini kuna siku tunasema sisi ni binadamu. Kwa hiyo unawekaje ubinadamu katika kazi unazofanya kila siku ili tuwe na furaha. Kwa hiyo mimi nasema katika maisha yangu huwa nilikuwa napenda sana beauty, yani beauty. Kwa hiyo itanipelekea nyumbani kwangu nitapanda maua. Ya? Kuna vitu nitavifanya ambavyo mtu mwingine hawezi kuvifanya. Kwa hiyo unakuta vyote ambavyo ulivitaka umevicoordinate. Ni step. Na nasemaga nilikuwa nafundisha wanawake wasipanic. It's a step ambayo unatakiwa embrace na ujue unachokitaka.
Asante. Twende kwenye kanuni nyingine.
Kanuni nyingine ile mimi nasema watu wanasema kwamba family, yani family nilikuwa nazungumzia kijijini, lakini immediate family yako ambao ndio umeshapewa na Mwenyezi Mungu. You have kids, you have your husband. Mwingine anaweza akawa hajaliwa, hajawahi kuwa na mume lakini ana watoto. Au unakaa tu na wale watu pale ndani ambao unakaa nao, that's your family. Una embrace kwa sababu ile ikishakuwa comfortable, wewe utakuwa comfortable. Unakuta kuna changamoto siku hizi, nyumba ziko kwenye turmoil, watu wako kwenye turmoil, yani watu hawaonani. Unatakiwa ufanye juhudi ambapo wewe katika familia yako unaonana na watoto, umeona? Unaonana kama uko na mume mnaonana, na kama kuna ndugu anakaa mle ndani pia mnaonana. Kwa hiyo tunasema kwamba katika familia ya kwako ambayo unaishi nayo, unapokuwa mwanamke na ukitaka kutoka nje, anza kwanza ndani. Yaani wewe ndani kwanza ukae sawa, ndio utaweza kutoka nje. Kwa mtu mwingine anasema kwamba unawezaje kufanya hivyo vitu, kwa sababu unaweka environment kwanza nyumbani kwako inakuwa friendly ya kusababisha wewe una miguu ya kutoka. Kama ni mume haelewi biashara unaoifanya, mhakikishe ameielewa ili awe sehemu yako. Kama ni watoto bado ni wadogo, wanatakiwa kupewa mapenzi ili na wewe ukae sawa kisaikolojia. Maana huwezi kuwa dukani mtoto hujui kama anakaaje. Kwa hiyo wewe mwenyewe utajipotezea muda na utakuwa distracted wewe na wale watoto. Kwa hiyo mimi nasema kwamba embrace the family values zile za kifamilia zenyewe ambako unakaa. Lakini kama ni single ndio umeanza maisha, kwa sababu huna familia kubwa, basi hii changamoto au hii strategy inaweza pia isikusaidie sana, lakini pengine una kaka zako au na mama yako yuko hai au na ndugu tu ambao wamekulea, wote pale ni sehemu ya familia ambayo wakikaa sawa na wewe utakaa sawa.
Thank you very much Dada Fatuma kwa ajili ya presentation. Neno moja kwa mwanamke ambaye ameanza kustruggle kujitafuta. Umesema neno zuri sana, kujitafuta. Neno moja kwa mwanamke ambaye anajitafuta, anataka kusikia kutoka kwako.
Kikubwa sana ambacho mimi nafundisha watu, understand your challenges. Unajitafuta kwa changamoto gani unataka kuitatua. Yaani wewe huwezi kujitafuta tu holela. Unajitafuta kuna jambo unalo, unataka either kulikwamua au kulitengeneza. Sasa challenge ya ile jambo unaloliendea unabidi ulitafute. Ujue ni kitu gani kipo pale, alafu unatengeneza kitu inaitwa way forward, mkakati. Na kikubwa sana ili wanawake wana, kwa sababu wako na nasema wana vitu vingi. Kikubwa sana tumia diary. Yaani unapokuwa na mipango usiwe kwenye diary inakatika. Tumia diary yako, jipangilie mambo yako asubuhi kabla hujatoka nyumbani kwako, soma diary yako ujue leo katika mambo yangu ya kujitafuta. Maana huwezi kujitafuta bila mwongozo. Diary yako ndio ni mwongozo wako. Kwa hiyo haya yote pamoja na mambo ya kifamilia, vitabu na kujipanga na kuona, yanaweza kusaidia sana mwanamke kukua katika maisha yake.
Nikushukuru sana Dada Fatuma. Tumejifunza vitu takribani kama sio vitano basi vitakuwa ni vinne. Cha kwanza, hakikisha unasoma vitabu. Hiki ndio kitu ambacho tumejifunza kwa Dada Fatuma, lakini pia hakikisha familia yako ni sehemu ya maisha yako na unajua usalama wake. Lakini cha tatu ni kuhakikisha unajua nini unachokitaka, exactly nini unachokitaka. Na Dada Fatuma kwa sababu ni mwanaharakati wa wanawake, amenipa leo scenario mpya ambayo inazungumza wanawake na original ya kutoka na mambo mengi. Ni kweli wanawake jamani, mnaweza kufanya vitu vingi, lakini lazima ujue kitu ambacho unachokitaka ili tuanze kuona ile Ile beauty yako, kwa sababu beauty ni kutokana na kile ambacho unachokitaka ukipata. Kwa hiyo tunatamani kuona beauty za wanawake wengi sana sana sana. Kwa hiyo safari ya kujitafuta ni muhimu sana kujua kitu unachokitaka. Lakini mwisho dada Fatuma ametuambia juu ya swala ya diary. Kuna mwanamke ambaye ananitizama saizi, na sio mwanamke, kuna kijana wewe ambaye unatutizama saizi. Diary, diary, diary. Make sure unaandika. Unajua kuna watu wanaianza siku hata hawajaichora siku yao.
Kabisa.
Yeah, kwa hiyo tumeambiwa kuhusu diary, make sure una diary yako, unajua kabisa leo unaanzia wapi naishia wapi, na mwisho wa siku utajikuta utapiga step. Hii ni new step au hatua mpya kwenye maisha yako, na na imani yale ambayo tumeshare kwa pamoja na dada Fatuma ukiyatumia yanaweza yakakusaidia kuhakikisha kwamba unapiga hatua mpya kwenye maisha yako. Waswahili wanasema wakati ni ukuta, na mimi siwezi kupingana nao kabisa kabisa kabisa. Nikutakia kila laheri mtazamaji wetu wa New Step, na mwisho wa kipindi hichi ni mwanzo wa vipindi vingine, na endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, na kwenye Instagram ni YEMCO TV, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ni YEMCO TV, na endelea kujifunza mengi sana kwenye hatua mpya ya maisha yako, na imani kubwa vile ambavyo unaendelea kujifunza utapata nafasi ya kubadilisha maisha yako. Dada Fatuma, mimi nikushukuru sana. Na Mungu akulipe kila laheri, na usichoke siku nyingine kuja kushare knowledge ambayo uko nayo.
Asante sana. Inshallah.
Asante na kwa heri.